Nimekuwa ninasikia kulia sana moyoni mwangu. Halo? Kipi ambacho kimekuwa kinanifanya nilie? Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukasimama hapa ukajaribu kuwafundisha watu, ukawaelekeza namna gani wanatakiwa kuishi. Shetani ni nani? Mungu ni nani? Vifungo vikoje? Mapepo yanafanya kazi gani? Na baadhi ya watu wengi wameona namna ambavyo watu wamefunguliwa hapa. Walikuwa na manguvu ya giza, wamerugwa, wengine wanatolewa baharini. Lakini unakuta mtu anaona hiyo kitu, lakini maisha yake ya kiimani yako pale pale na habadiliki. Yaani hana ile hofu ndani, hana ule uoga kwamba nimeona Mungu amefanya jambo fulani. Anachukulia kitu cha kawaida. Halo? Kwa mfano, kwa binti yangu njoo, njoo. Sasa huo ni mfano. Sawa? Sema amen. Wewe ukikaa naye huyu unaona hali gani kwake? Eh?
Anasinzia sana.
Ana? Mimi nikuulize. Eh? Nikuulize swali, si ndio? Hivi ibadani, eh? Kwenye watu wengi namna hii, kwenye joto la namna hii, eh? Somo langu ni mauti. Somo langu ni nini? Wewe nikuulize swali. Hicho ni kitu cha kawaida. Sasa akiwa hapa anatakiwa yeye binafsi ashtuke. Afanyeje? Afanyeje? Lakini mnashtukaga? Mnaonaga ni mambo ya kawaida, mashikoro ya kawaida no. Yaani unaona vitu vya kawaida. Sasa tutakufunguaga mpaka mwaka gani? Sasa jaribu kuimagine. Kama ndani ya ibada una watoto wako watano wamekaa pale, alafu hapo hapo jua linawaka, alafu makelele ya maspika, alafu bonge ya usingi. Ukipewa nyumba ya kupanga nzuri, ukapanga nyumba ya mtu, ukawekewa gesi, nyumba uichomi wewe. Alafu bado unasema huyu Mungu wa Israeli, Mungu wa Tenashara, mbona hajanisaidia? Mungu huyu Mungu, mbona ni kila siku mimi naomba, natoa sadaka, huyu Mungu mbona hata anisaidii? Hebu angalia jirani yako, muulize hivi anakuingia haya yanayoongelewa. Mungu anawaangalia, anacheka sana. Anaona watu wa ajabu mno. Okay. Haya. Umemwona sasa binti yangu amekaa hapo, analala. Je, mtu wa namna hii, kama kwenye uwepo wa namna hii na nguvu ya Mungu yuko hapa, mtu anapiga usingizi utafikiri yuko kifoni. Mtu wa namna hii maana yake ana uwezo wa kupangiwa nyumba kubwa, akawa na jiko la gesi, akakaa na kochi zake ziko pale, ana uwezo wa kubandika nini? Mboga au maharage, au amekoroga mboga amemaliza kuiunga, si ndio? Alafu akaweka kwenye jiko, sawa? Akasema ngoja nikae kwenye kiti kidogo, kwenye kochi, sawa sawa, nisubiri mboga ichemke, chumvi ikolee. Hapo hapo akakaa na simu yao, kaona yuko hivi. Masaa mawili gesi inachemsha yale maharage mpaka yanaungua, yanageuka mkaa, mpaka moto unawaka, unalipuka, unalipuka, unakwenda kwenye singboard pale. Mtu amefanyaje? Yuko kala moto linadondoka wapi? Halisikii. Tayari hiyo nyumba imefanyaje? Ndiyo yale unasikia kwamba familia ya watu wanne imeteketea kwa moto. Kulikuwa na mama mwenye nyumba na watoto wake wanne. Baba alikuwa kazini. Mama amelala, amebandika maharage, watoto wamelala wanasubiri chakula. Ghafla ghafla Nyumba ikalipuka. Hatujajua chanzo cha moto mpaka sasa, bado tuko kwenye uchunguzi. Mama saa hiyo amebakia mifupa na watoto wamebakia mifupa, wanaandaliwa kwenda kuwekwa kwenye makaburi kuzikwa. Alafu wewe unasema ni vitu vya kawaida. Ndio maana ya somo langu la toka Jumapili nikasema kuna baadhi ya watu wamefungwa makaburini wanasubiri kufa. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: hawezi lala kwenye fujo za namna hii kama hawajamfungia makaburini. Kwa sababu mtu ambaye ana roho ya kifo lazima alale. Usingizi unakuwa mwingi. Anakuwa mtu wa kusinzia sinzia, analala hovyo. Ndio maana Jumapili nikawaeleza kuna baadhi ya watu wamefungiwa makaburini. Nikawatolea mfano nikawaambia, ukiona mtu hana hisia za mapenzi amefungiwa. Okay, maiti ina hisia? Maiti ina hisia? Maiti haina hisia za mapenzi. Kama mtanisikilizaga vizuri, kuna siku mtakujaga kunimiss. Mtasema tuna miss mafundisho ya Apostle Maziwa. Maiti huwa ina hisia? Akili ya maiti inafanyaga kazi? Miguu ya maiti inatembea? Mikono ya maiti inashika? Unamkuta mtu miguu inakufa ganzi, mikono inakufa ganzi, kichwa kinamuuma, mwili unaishiwa nguvu, kila siku usingizi. Alafu anasema yani sijui ni uchovu. Shauri yako. Sio uchovu. Wamekutengeneza, wamekufunga kwenye sanda huko mahali, umelala kwenye kaburi mahali, wamefunga kila kitu. Kwa hiyo maiti huwa haifumbui macho. Uongo ukweli? Maiti lazima muda wote macho yake yawe yamefanya nini? Yamefumba. Ndiyo maana ya mtu namuona muda wote anaweza kaa amekaa tu kidogo, unashangaa tu ghafla usingizi, huyo huyo analala. Analala. Ukimshtua tu, wewe amka, Wewe unaniita pole pole. Dada naye nisikia vizuri? Haya, wai nimemleta mbele, nimetaka ashtuke. Kwa sababu nikiongea amekaa pale hawezi kushtuka. Baada ya hapa nitakufungua mwanangu. Sema amen. Somo langu umenisikia?
Nalisikia.
Umenielewa sana?
Ndio.
Unakuwa unasikia macho yana usingizi mwingi.
Najitahidi hata nisisinzie, lakini nashangaa nasinzia.
Anajitahidi asisinzie ila anashangaa. Maiti inaweza ikafungua macho. Yeye anajitahidi kufungua vinashindika. Maiti haiwezi kufungua. Myaelewe maneno yangu. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mlango 28. Kama kuna mtu na Biblia unaweza ukasoma pale. Fungua. Mathayo sura ya 8 na mlango wa 28. Anasemaje hapo?
Naye alipofika ng'ambo, katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo
Naye alipofika ng'ambo, katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye.
walikutana naye, wanatoka makaburini.
Hapo vipi? Hapo vipi? Gonga na jirani yako kidogo. Mwangalie jirani yako, muulize kama nakuona ulivyokwenda kuabudu makaburi. Mwambie ulikuwa wewe una pepo wewe, sio bure. Nakuta kiko makaburini tu. Unafanya nini? Naosha kaburi la babu. Umeambiwa ni sufuria ya kupikia chakula. Msomi, anza.
Naye alipofika ng'ambo, katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye,
Naye alipofika ng'ambo, watu wawili wenye pepo walikutana naye.
wanatoka makaburini, wakali mno.
Ndio. Wanatoka? Wanatoka? Watu wangapi? Wanatoka? Ni wakorofi mno. Nenda kamwangalie jirani ya nani, ndugu kwenye familia, wala ambao kwenye familia yenu mna taratibu Za kwenda kufanya ibada makaburini. Kawaangalie wale watu ambao wameachiwa kuwa ndio waangalizi wa makaburi, alafu itokee siku hamjaenda kuabudu, alafu muone wanavyokuwa na hasira. Tunakutenga kwenye familia kuanzia leo, wewe sio mwanafamilia kabisa kabisa, tutakupa adhabu, mpaka vikao vinafanyika pale. Ni wakali. Kwa nini? Kwa sababu makaburini kuna madhabahu za mashetani kwenye makaburi. Tuko pamoja? Kuna madhabahu za mashetani makaburini. Endelea Junior. Wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Watu wawili wako kwenye makaburi, ni wakali mno, hata mtu hawezi kupita njia ile. Ni wakorofi watu wawili, ila ndani yao kuna mashetani. Tuko pamoja? Ni wakali mno. Ehe. Alafu 29 anasema, tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kwa nini wanapiga kelele? Kwa sababu wameona mwanga. Kwa sababu wapo kwenye giza nene, makaburini wanafanya ibada, wamefungiwa mle, wamerogwa. Tuko pamoja? Baada ya kumuona Yesu wanaona mwanga mkali unawafuata. Wakaanza kugundua huyu sio binadamu wa kawaida, huyu ni Mungu. Alafu akamchungulia akagundua huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Alafu wanaanza kumwambia, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu? Wanaozungumza ni binadamu wangapi? Wawili, ambao ndani yao wana roho za mashetani. Tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Anaongea binadamu, lakini ukimwangalia kwa undani anayezungumza ni shetani, yuko ndani ya mtu. Ila wewe unamuona ni mtu, ni watu wawili wametoka makaburini wanazungumza na Yesu. Alafu baadaye mwisho wa mazungumzo anasema, tunajua utatutoa. Unaona? Kumbe tunaanza kugundua, unaweza ukawa unaongea na mtu, ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni jirani yako, unashangaa anayezungumza ni yeye, kumbe ni shetani yuko ndani.